Mungu anataka abadilishe historia yako.
Amen.
Sasa ili Mungu afanye, na Mungu anapokupa neema lazima ujifunze kushirikiana na neema. Kushirikiana na nini?
Amen. Na neema.
Na neema. Ngoja tusome Yohana 15 tena. Yohana 15 mstari wa 10. Hapa naomba kila mtu usikilize kwa umakini sana. Kuna point ya msingi. Kuna neno la kinabii hapa.
Amen.
Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Hili neno kwamba ilikuwa si bure, maana yake yani Mungu akumpa neema alafu neema isilete matokeo yoyote yale. Ndio maana anasema haikuwa bure. Haleluya.
Yeah. Amen.
Yani Mungu aweze kukupa neema alafu maisha yako akabaki hivyo hivyo.
Amen.
Neema haiwezi kuwa bure katika maisha yako, lazima ilete kitu. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Sasa angalia Paulo anachosema. Anasema na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Anaongelea juu ya mitume wengine.
Amen. Amen.
Anasema kwanza alikuwa astahili kuwa mtume, neema ikamstahilisha kuwa mtume. Lakini angalia anachokisema. Anasema nalifanya kazi kupita wao wote.
Amen.
Hapa anasema wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi.
Amen.
Ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, anasema Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Tunakumbuka?
Amen.
Ukienda ile mistari ya mbele pale mstari wa 13, utaona Mungu anamwambia Nuhu ajenge safina. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Yaani Nuhu wakati wengine wanaangamizwa, yeye alipata neema kwamba wewe hautaangamizwa.
Mm.
Baada ya kuipata ile neema, pale pale Mungu akamwambia unatakiwa ujenge nini? Safina.
Safina.
Kwa hiyo Nuhu kujenga safina ile ni neema. Ile ni nini? Ni neema.
Neema.
Paulo anasema hivi, nalifanya kazi kupita wao wote. Kuna watu wengi wanaamini kwamba eti Mungu akikupa neema utarelax. Sema kama Mungu amenipa neema, sasa kwa nini nianze kujitesa? Kwa nini nianze kuhangaika? Oh my friend, haujui neema inavyofanya kazi. Kama Mungu amekupa neema, ndio unatakiwa sasa uamke asubuhi na mapema. Haleluya. Yaani wewe mwenye neema usichelewe kwenda kazini, ni uzembe.
Amen.
Paulo anasema nalifanya kazi kupita wao wote kwa sababu anajua kuna neema anayo.
Amen. Yes.
Paulo alikataa kuidisappoint neema Mungu aliyompa.
Amen.
Alisema kuna neema Mungu amenipa, siwezi nikaruhusu hii neema ipotee kiholela.
Amen.
Akasema nataka hii neema ilete matokeo. Kwa hiyo Paulo anashirikiana na ile neema.
Ndio.
Nuhu alipata neema kwamba hautakufa, lakini aliamka asubuhi akaanza kujenga safina, kwa sababu neema inamtaka akajenge safina.
Amen. Amen.
Kuna neema Mungu anapokupa unatakiwa ubadilike, anza kushirikiana na ile neema.
Amen. Amen.
Mungu amekupa biashara, hiyo biashara ni neema yako.
Amen.
Mungu amekupa kazi, hiyo kazi ni neema yako.
Amen. Amen.
Usichukulie kawaida, amka asubuhi, tumia hiyo nafasi vizuri. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya. Naomba unielewe mtu wa Mungu.
Amen.
Kuna watu wengi wamejifunza tofauti kabisa. Wakisikia habari za neema wanajua kwamba oh, basi ni kurelax, wala sio hivyo. Ninaweka msisitizo kwa sababu nataka mwezi huu kama kuna kazi unaifanya ujue ndio neema ya Mungu iko hapo.
Amen.
Haleluya. Kama kuna biashara unaifanya, kuna watu wengi wanadharau vitu vidogo.
Amen.
Anasema hichi kitu kitanisaidia nini? Hii biashara nini na mtaji mdogo. Sasa neema iko hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nuhu angeweza kusema sasa Mungu kama unaniokoa, niokoe, kwani mpaka nijenge safina?
Amen.
Wewe ni Mungu Bwana. Ngoja niwaambie wapendwa wengi wako hivyo kwamba kama ni Mungu, yes ni Mungu Bwana, si aniokoe, kwa nini niombe? Ngoja nikwambie. Soma ile Zekaria 12 mstari wa 10. Anasema kuna neema ya maombi. Haleluya. Kuna neema ya maombi, yes.
Amen.
Soma Korinto wa pili sura ya 8, anasema kuna neema ya utoaji. Mwingine anasema kama neema inatupa vitu vyote free for free, kwa nini nitoe sadaka?
Amen.
Si neema ipo? No.
Amen.
Kuna neema inakufanya utoe.
Yes.
Kuna neema inakuamsha usiku, amka uombe. Kwa hiyo wewe mwenye neema ya kuomba hutaki kuomba kikawaida, unatakiwa uweke bidii.
Amen. Amen.
Paulo anasema nalifanya kazi kwa bidii zaidi kwa sababu kuna neema iko juu yangu.
Yes. Amen.
Anene aseme amen.
Amen. Amen.
Ah, kuna watu bado. Haleluya.
Amen.
Nimesema hii point ina neno la unabii, hii point nairudia tena. Haleluya.
Amen. Amen.
Yaani Mungu akikupa neema, watu wengi hatujui kushirikiana na nini?
Na neema.
Neema. Kwa kuna watu tuna neema za ajabu hatuzitumii. Hatuzitumii. Baadaye maisha yanakuwa magumu. Lakini kuna vitu Mungu alikupa. Kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako ambao sio wa kawaida, lakini umekataa kuutumia.
Yes. Amen. Amen. Mm.
Mungu amekwambia jenga safina, we hutaki.
Unasema Mungu, kama unataka kuniokoa, niokoe tu. Neema haifanyii kazi hivyo. Ndio maana ni muhimu watu wa Mungu tuwe na akili. Sema akili.
Akili.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo sisi watu wa Mungu hatupati matokeo makubwa, na wakati nguvu tulionayo, Mungu uwezesho tulionao ni mkubwa sana. Kwa nini hatupati matokeo makubwa?
Yes.
Hatujui kutumia ile nguvu.
Amen.
Hivi kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Nenda kwa watu ambao hawana Mungu. Angalia wanavyofanya biashara. Wewe kaangalia wanavyofanya biashara. Angalia wanaamka saa ngapi? Angalia wanalala saa ngapi? Angalia wanafunzi ambao hawana Mungu wanavyosoma. Angalia wenye Mungu wamerelax, wanasema nitamwomba Mungu, nitafunga na kuomba. Neema haifanyi kazi hivyo. Kuna neema Mungu amekupa, unatakiwa uwe mstari wa mbele.
Amen. Amen.
Paulo anasema nalifanya kazi kupita wao wote kwa sababu kuna neema Mungu amenipa.
Amen. Amen.
Neema sio kibali cha wewe uishi maisha ya kiholela. Neema haikupi kibali kwamba ndio urelax unashinda nyumbani masaa 12, hakuna ratiba ulionayo, hakuna ulichokifanya, hujasoma neno, hujaomba, unasema huu ni mwezi wa neema. Hautaona neema kwa namna hiyo.
Amen.
Neema inakutaka uamke asubuhi useme Mungu ameshanipa neema ya kupata kazi, mbona sioni kazi kwenye maisha yangu?
Amen.
Unaamka unaenda kuitafuta kazi mahali ilipo.
Amen.
Kuna vitu vitatokea ukichukua hatua.
Amen. Yes.
Narudia tena, kuna vitu vitatokea ukichukua hatua.
Ndio.
Narudia tena, kuna vitu vitatokea ukichukua hatua.
Amen.
Kuna vitu vitatokea ukisema imetosha.
Amen.
Ninataka nione historia yangu inabadilika.
Amen.
Nataka nione Mungu anaandika historia mpya katika maisha yangu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Hizo amen ni dhaifu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Paulo anasema nilipewa neema. Mimi nilikuwa sistahili kuwa mtume. Baada ya Paulo kupata neema alifanya nini? Aliwaacha kina Paulo, kina Petro. Ayo anasema jamani, unajua wakina Petro mimi walinitangulia kumjua Yesu. Oh, wakina Yohana walinitangulia. Paulo hakusema hivyo. Paulo alisema kwanza mimi nilikuwa sistahili. Cha pili, muda niliobakiza ni mchache kwa sababu wenzangu walishamjua Yesu mapema, walishafundishwa maombi mapema, walimuona Yesu anavyoponya, waliona Yesu anavyofufua.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Haya yote mimi sikuyaona. Kwa hiyo mimi natakiwa niongeze bidii zaidi. Wakati Paulo anaongeza ile bidii akajikuta anajua namna ya kuitumia.
Amen.
Kuna watu walikutangulia utashangaa umewapita.
Amen.
Kuna watu walikuacha mbali sana, lakini wewe mwenye uchungu unayesema mimi ninataka nifanye zaidi kwa sababu ninajua kuna neema Bwana amenipa, na kuhakikishia katika jina la Yesu utatenda mambo makubwa, utafanya mambo makubwa, biashara yako itaongezeka, familia yako itakuwa na amani, uchumi wako utapanda juu zaidi, kwa sababu umesema ninataka nifanye zaidi.
Amen. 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 Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna neema Mungu ametupa kubwa, lakini unakuta mtu mwenye neema yuko Instagram masaa matatu huko Instagram unavuruga vurugu vurugu. Alafu unaanza kusema unajua mimi maisha yangu ni magumu, huko mahali unapiga piga story. Mungu ameweka neema ya maombi, ungeenda mahali ukaanza kunena shakata koria saka babaya, kuna vitu vingetokea.
Yes. Amen.
Ungechukua Biblia yako ukaanza kusoma, mwingine anasema unajua mimi sasa hivi sijui tena nifanye nini. Jamani, neema Mungu alizotupa tukiamua. Hebu sema tukiamua.
Tukiamua.
Sema tena tukiamua.
Tukiamua.
Haleluya.
Amen.
Unajua wapendwa wengi wanasumbuliwa na kutokujiamini.
Amen.
Wapendwa wengi hatujiamini. Hilo ni tatizo kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Kuto kujiamini.
Jiamini.
Yaani Mungu unaye, Roho Mtakatifu unaye, neno unalo, umeshaomba, umeshafunga, umeshatoa sadaka, umetoa zaka, umetoa malimbuko, umetoa kila kitu, ila bado hujiamini. Hivi nyie mnavyofikiri shetani ana nguvu kiasi gani? Hebu niambieni. Kama unaweza kufunga siku 7, Unaweza ukasoma neno, ukakiri neno wiki nzima. Unaweza ukaombewa na prophet, ukatoa sadaka, ukamtumikia Mungu na bado eti mambo yasitokee. Huyo shetani ana nguvu kiasi. Basi unafikiri basi unatakiwa ufanye nini? Kuna wapendwa wengi, shida ni kwamba matatizo tunayainua zaidi. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna milima wewe unaweza kufikiri ni mlima mkubwa. Goliati aliwatisha wana wa Israeli siku 40. Sio kwa sababu Goliati alikuwa na nguvu sana, ni kwa sababu wao walimfanya awe mkubwa sana. Unajua alimpiga Goliati, alikuwa kijana mdogo sana. Kijana mdogo sana. Alimwangusha nani?
Goliath.
Goliati. Kuna jambo wewe unakubali likushinde, utashangaa mwenzako wa kawaida tu, hata kwenye wokovu hana siku nyingi, atalishinda hilo ambalo wewe umesema mimi siliwezi.
Amen.
Kama ndoa ni vya hivi mimi naacha. Haleluya.
Amen.
Alafu kuna mwingine. Haleluya.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu, maisha haya tunayoishi, wewe ukiacha fursa mwingine anaitumia.
Amen.
Ukimkataa Yesu wengine tunamtaka. Haleluya.
Amen.
Ukikataa injili ya kubarikiwa, wengine watakuja, watabarikiwa, watainuka. Haleluya.
Amen.
Ukisikia neno usilifanyie kazi, mwingine tena kulifanyia nini?
Kazi.
Kazi. Yes. Yaani katika maisha kuna fursa wewe unaona ni ya kawaida, kuna mtu anaitaka hiyo fursa.
Amen.
Huyo mume kuna watu wanamtaka. Huyo mke kuna watu wanafanya nini?
Anamtaka.
Wanashika sana ulicho nacho. Haleluya.
Amen.
Usiache mtu akachukua hicho kitu ni cha kwako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shika sana. Shika sana. Huyo mtoto kuna mtu anamtaka. Kuna watu wanahangaika wanatafuta watoto. Hebu mwambie jirani yako, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako.
Haleluya.
Amen.
Naamini kuna mtu anabarikiwa. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Amen.
Sasa nataka tumalizie vitu vichache hapa. Mpaka hapo na mimi umeshapata point.
Amen.
Kwanza, Mungu anafanya kwa ajili yake.
Amen.
Hii ukielewa hata maombi yako yanabadilika. Ndio tunakuwa na maombi ile ya kujihurumia, ya kujiona kama vile hivi kuna mtu anayenisikia. Yupo, kwa sababu ni kwa ajili yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakubariki kwa ajili yake. Ile kwamba baraka hazijatokea leo haimaanishi kwamba hauko kwenye program. Ni kwa sababu Mungu ndiye anayepanga ratiba, anakuambia sasa tulia, kwa sababu nakuja ukubariki kwa ajili yangu mwenyewe, hata pia nije kwa muda wangu mwenyewe. Haleluya. Ndio maana unaweza kumuita Yesu leo, walimuita kwa Lazaro aje leo, akaja baada ya siku 4.
Amen.
Lakini ile kwamba umemuita atakuja tu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na wakati mwingine Mungu anaacha ili shetani mwenyewe ajione ameshashinda. Adui zako wakuone wameshashinda. Kila kitu kionekane kwamba umeshashindwa na wao wameshinda. Ndio Mungu aga anatokea hapo.
Amen.
Kazi ya Mungu ni kumdisappoint adui yako.
Amen.
Shetani atakuwa disappointed again and again and again. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya.